Kwamba anakuja Mnyamwezi hasa, katengeneza size za Kizaramo, tumempa shati hata mkono kuingia tu inakuwa shughuli. Haki. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima kubwa namkaribisha na kumkabidhi Mheshimiwa Sylvester Kasulumbayi kadi mpya ya chama cha CUF. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Wanataka utotoe kidogo bwana, ujimwage kidogo hapa. Karibu bwana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyetaka haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru Mungu kwa namna alivyoniwezesha kufika Dar es Salaam. Nimesafiri salama na nikushukuru, nimeandaliwa mapokezi mazuri jana usiku, sikupata shida. Nilikuwa na mashaka sana kwamba hii Dar es Salaam ya Wazaramo hii, na wewe umetoka village bush, ni rahisi sana kupitiwa, lakini nimefika, vijana walikuwa imara. Mara tu niliposema niko kwenye Simiyu Express, niko hapa, dakika 3 hazikufika, nikaja nikachukuliwa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa makaribisho makubwa. Lakini ndugu zangu, kwa wengine ambao pengine hatukuwa tunajuana, kwanza ninawashukuru sana namna mlivyoweza kuvumilia misukosuko. Mmevumilia, mmeonyesha ujasiri, mmeiva kama inavyoiva dhahabu inapochoma moto mkali. Kwa hiyo ninyi ninawashukuru sana kuliko kitu kingine chochote. Mimi niliweza kutoka baada ya viboko na mijeredi ya Maalim, nikaona hapa nitachelewa kujulikana. Nilikuwa huko nilikokuwa, lakini nilikuwa nakumbuka msingi niliojengewa na chama cha wananchi CUF umenisaidia sana kuhakikisha nawatendea watu haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapojua mimi haki huwa haiungui moto. Utachoma wewe, lakini haki haiwezi kuungua. Kwa hiyo haki imedhihiri na watu wote wameona. Kwa hiyo nakupongeza sana kwa mikakati yote uliyoifanya, umesababisha CUF irejee kwenye matumaini. Watanzania walianza kutafuta mikakati ya kujenga uchumi, kujenga siasa endelevu tangu miaka ya 1980. Watu wengi waliumia katika matamanio, wengine hawakuyaona. Mheshimiwa, nina uhakika ulivyo na ulivyo makini na namna ambavyo unawatafutia Watanzania nafasi ya kuona haki yao Mungu alipowaleta duniani, kwamba wanatakiwa waenendeje ili hata waweze kumwelekea Mungu. Maisha yamevurugwa, inasababisha watu hata Mungu wamuone si msaada, wakati Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo kupitia chama hiki nina uhakika watu wote watakuwa wema, kwa sababu haki ni chanzo cha kila kitu. Mheshimiwa, sitapenda sana niendelee kusema mengi. Furaha nilionayo sio ya kawaida. Ninaweza nikazungumza mpaka saa 12.
Nadhani niishie hapa, niwaombe wanachama wa Dar es Salaam. Kwanza mmeona figa mlioambiwa, wapiga kura wanatarajiwa kufika milioni 6. Kwa hiyo hata Dar es Salaam tu tayari inaweza ikasababisha tukachukua nchi. Na kwa kuwa nyinyi Dar es Salaam wengi ni watoto wangu Wazaramo, mkiamua hakuna kitakachoshindikana. Wazaramo ndio mmesababisha uhuru ukapatikana, mbona mnajisahau? Rejeeni kwenye nafasi yenu. Chama hiki kitawafikisha watu kwenye nchi ya maziwa na asali. Mwabeja sana kundegereka.
Haki, haki. Mmemsikia Kasulumbai anasema chama kikipitishwa kwenye tanuri la moto, kitoka hapo inakuwa dhahabu safi. Kama chuma kinakuwa chuma cha pua, kinakuwa ndio chuma kigumu kweli kweli, kinakuwa kwa mapambano hukiwezi. Na sisi tumeshapita kwenye tanuri la moto, sasa tuko imara kuwa ngangari kinoma katika mapambano ya kudai haki. Haki. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kwamba kikao hiki na mkutano huu nimeufungua rasmi.